Right direction or where they are supposed to go.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP sasa anataka washukiwa wawili waliofunguliwa mashtaka ya kupanga mauaji ya watu watano na familia yao warudishwe kutoka Marekani. DPP ameeleza kwamba imekuwa vigumu kuwakamata wawili hao waliotuhumiwa pamoja na baba yao kupanga kumuua mama yao na ndugu zao wanne. Katika kesi hii, Francis Muya mwenye umri wa miaka 73 ambaye ni mtuhumiwa mkuu anakabiliwa na mashtaka matano ya kupanga mauaji, huku binti yake wa mchumba wake wote walioko Marekani wakitafutwa kwa mashtaka kama hayo. Muya anadaiwa kuwa kati ya tarehe 1 mwezi wa Machi na tarehe 2 mwezi wa Machi mwaka 2024 kwa ushirikiano na watu wengine ambao hawakufikishwa mahakamani alitafuta mauaji kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 3 kumuua mke wa zamani Rose Njeri Muya.
And therefore, part of the directions that we intend to take the two accused persons. Summons for appearance, I understand, were issued by your brother. We have a mutual legal assistance department which deals with issues related to suspects who are out of jurisdiction of the court. Subsequently, DCI works in conjunction with Interpol, who effects cross-border warrants of arrest.
There is a level of presence, okay? There is a level of presence. And the reason why we would have wanted the warrants is for purposes of them being executed so that they are brought from whichever country they are in. If they are within Kenya, they will be arrested. So now I will not issue warrants. So we mentioned the matter on 17th of December. Is it 17th? 17th, yes. 17th of December. The Defense Counsel to produce, my orders are to produce the two accused persons. They are not suspects. They are already accused.